Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy.
Thank you so much.
Thank you.
Kwa sababu mwili yangu haiko fiti, mkiona nafika pahali na nakosa ile mahigh jump, ningeomba mnielewe, si yuko sawa.
Mm. Mm.
Ya, nasikia nikiwa na stress mingi.
Jesus Christ.
Na pia pastor, kuna kijana ambaye pia naangalia, ningetaka pia wakati tutaomba tena unaweza ombea huyo kijana.
Yeah.
Na pia najua kwa respect na kwa heshima, najua mtanipeleka tuende tumuombe hospitali.
Yeah.
Amen.
Kijana ambaye nilichukua wa Asigo Mam, na story yake nimeweka pale foundation, na naweza nikasema ya kwamba tunang'ang'ana.
Mm-hmm.
Ya, so kijana anatengenezwa, alikuwa amekataliwa Kenyatta, but finally nikafanya kupost ile story, mafans wangu wakaona, na kukakuwa na mtu mmoja alijitokeza kuamua kusaidia huyu kijana, na sasa anatengenezwa, although anahitajika damu.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm-hmm.
So in case pia unaweza kuwa na uwezo wa kupeana damu, tunaweza siku moja tuende tukiomba tukimpea damu, si ndio?
Mm-hmm. Mm-hmm. Anataka damu gani?
Unless niulize mama yake, siwezi nikasema nataka damu kiasi gani ama which blood group, but I can say niliambiwa nahitaji damu.
Mm. Aina. Mm. Mm. Amen.
Yeah, so the other thing, nashukuru sana nawakaribisha hapa kwa Senior Dave Studios, and may God make you feel at home.
Mm. Mm. Mm.
Yes, we love visitors na tuna appreciate sana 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 juu yenu kwa sababu ya ile mambo ambayo mnatujaribu kutuonyesha na kutuweka close sana na Mungu.
Mm. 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 Mm.
Kama sasa mmeniombea nikasikia yenyewe napata ka energy kidogo mpaka ya kuongea, si ndio?
Amen. Mm.
So on the other hand, today niliweza kupata visitor ambaye najua anaweza kuwa familia na yeye, lakini wewe unaweza kosa kumjua.
Mm.
Nitampa nafasi aweze kujieleza ndio muweze kumuelewa na ndio muweze kujuana, na najua ataweza kutueleza ni kwa nini basi imefanya nikawapigia simu.
Mm. Mm-hmm.
Ningeomba tu Mr. Jared,
Mm.
nitambulishe kidogo. Naitwa Pastor Patrick, naye huyu anaitwa Pastor Elijah.
Oh. Mm-hmm. Mm.
Pastor Elijah, Pastor Patrick.
Mm.
Yes, thank you.
Happy to see you, Pastor Elijah na Pastor Patrick.
Yes.
I'm Officer Jared. I've been a working colleague of him. Tumekuwa tukisaidiana na senior for quite a good time. At times I need him, at times he needs me. So tumekuwa tukisaidiana kwa hayo maneno. Another thing, I'm a colleague of Fred. Tumekuwa tukiwasiliana kwa mambo mengi sana. He's a working colleague, is in DCI department. Niko huku side ingine. I think that's all about me. Or is there anything I'm leaving out? Ama kuna kitu ungetaka kujua kunusu?
Your colleague in which capacity?
Colleague in which capacity? A working colleague.
So you are officer.
In which department?
I'm an office.
Yeah, I think we can leave it at that.
Okay.
Yes.
Mm.
Nyinyi mnajua mnajipenda, hamtaki kujitambua sana.
You know,
Huwa mnaishi kwa hali ya suspect.
Na wewe ungekutana na mimi ungejaribu kunijua kuliko hapa.
Oh, eh,
Otherwise, that is why.
yeah, this was an introduction, but
wanataka kukujua mpaka umekula nini.
Lakini wao hawatakangi kujitambulisha.
Hataki kujua, lakini yeye anataka ukujua.
Eh, sawa.
Hiyo ni part of kazi, by the way.
I understand.
Ukikutana na mtu kama huyu, you need to know him sana. But nyinyi waumini, at least mtu tu akikwambia I'm so and so, and then the next thing, hata kwa kanisa mhubiri akisimamanga, utajikuta atamwambia mimi ni so and so, nimeokoka, niko na sijui bibi na watoto watatu, ama bibi na watoto nini.
Nimeokoka. Kwisha.
Hapo kwa bibi nayo kwangu iko pending kidogo, but pia tunaomba.
Na tumeongeza bibi ambaye ni wa kike, si bibi tu.
Okay.
Ni bibi wewe ni wa kike.
But by the way, mimi nami pia naenda kanisa. So kwa hii side ingine nako siko sana. Nikimaanisha bibi, definitely itakuwa tu wa kike.
Yeah.
Sina know about it, but that's story for another day. Yes.
It is good you elaborate further.
It's good to elaborate, yes, I understand.
They need to understand.
Naelewa kabisa.
Do you have a wife?
Sina bibi senior.
What happened?
Si wewe nako najua.
Oh, you are still single?
I'm still single. Senior knows what exactly happened. Anajua yale ambayo yalifanyika.
Na tumekuombea. May God have mercy on you.
Yes.
Thank you, thank you. I really appreciate mmefanya hiyo kipindi ya maombi vizuri. Even though hatukuwa tuna expect ikuwe hivyo, but wajua mipango ya Mungu hatuwezi tukapangua. Akishapanga inafaa iende in this line, you submit, unajipea kwake, unaacha nyinyi kama watumishi wake mtuongoze tu pole pole tukiwafuata nyuma. Hivyo venye mliingia, huyu aliniambia wewe kama ofisa ukiwa hapa ulinzi iko fiti, nikamwambia no, nyinyi watu wa Mungu kwanza, tuko kwa umbrella yenyu.
Amen.
Nyinyi ndio mnatuwekea hiyo canopy, mkituombea vizuri hapa chini yenyu, sisi pia tunafuata wakati
Amen.
Amen.
mzuri wa kushughulikia Wakenya, au sio?
Yes.
Yes.
Thank you.
Good.
Yeah. Thank you so much, Mr. Gerard.
Yeah.
I think nipo niwaeleze kidogo. Alikuwa na bibi alikuwa anapenda sana. But unfortunately akapata bibi alikuwa na mcheat. So alikuwa na mpango wa kando pale, alikuwa na mcheat. Na hiyo ingine sita shida nikielezea sana, although unajua kuna kitu tulichoma. Tulichoma boxer.
Bwana.
Na uweze pia waweze kujua that
Pastor, unataka
Ah, niko sawa.
nyinyi kama watumishi wa Mungu, nyinyi pia lazima tuwaombee.
Amen.
Lazima pia tuwaombee kwa kuna hizi machangamoto zingine. Wajua kwa kanisa tujui watu vipi wanakuja, lakini binadamu aliyewekwa na ile macho yenye akiona ako na hiyo katamaa. So mhubiri tu kama nyinyi ndo aliweza kutamani bibi yangu. Na hivyo basi
Ama ulikuwa unapimia Madam kachumvi ama kaunga. Eh? Unajua unaweza kuwa stingy.
Hapana, wajua, as a matter of fact, I believe in myself. Najiamini sana.
Kuchovya kachumvi ama you believe in yourself how?
In matters kuchovya kachumvi
Unajua mama kukuacha kwa nyumba na aende nje bwana, hiyo si kitu rahisi.
na sasa muumini mwenye kama wewe unaweza muita that kuja tukuombee such a place.
Eh?
Alafu jikute bibi yangu anakuja kwa kanisa yako kama anataka hiyo wokovu. Na wewe wokovu unataka kumpatia ni ile ingine. So unajikuta waumini sisi ni wakondoo wenyu. So kama
Nataka tu kusema kitu juu ya hiyo kidogo. I think ni kwamba remember that some wengine walioa bibi ya wengine,
Okay.
because tumegundua unapata mtu alikuwa na Senior Dave na anaenda na anaenda anakaa mahali na anakaa tena vizuri kuliko penye alikuwa. So if you follow rightly venye watu wanapatana, that's why watu wa zamani, the people are giving themselves time.
Yeah.
Later unapata mtu anapata the right wife. Yeah. So marriage, there is no formula and you cannot copy. That's why it is one of the area where you are given a certificate before you live with your husband, because we don't know how it will end. A good certificate should be, inafaa ipeane mtoto after. So in marriage it is tumeiachia Mungu. Yeah, but God will bless you.
Tumeachia Mungu.
Kama huyo ni wako atarudi, while dead or life.
Anyway, thank you, thank you, thank you mtumishi.
So I don't know whether akirudi pasa akipokea ni mbaya.
Kwanza hajatuambia ni kuachana ama ni nani alienda alimchukua.
Wanaendanga hivyo tu.
Who is this?
Sasa wajua ni vyema pengine that was not my exact point.
Yes.
Ukiongea ukweli.
Unaitwa nani?
Sasa kwani ni kenye nisangaza sana ni kuwa
Nimekuja. Blessing.
Ulikuja hapa.
alikuwa achukuliwe na huu mtumishi.
Unaitwa nani?
Shiro.
Sio kutoka wapi?
Kiganjo.
Ofisa, unamjua?
No.
Twenda pale kwa ofisa.
Gani? Nani?
Twenda pale. Twenda. Hawa ndio wanatumwa hapa na waganga wanakuja kutusumbua hapa. Enda pale. Ofisa.
Sinajua Pastor Sam. Pastor Sam unanijua?
Anakujua.
Pastor Sam ananijua.
No, namjua she's.
Oh, mlikuwa pamoja?
Yes.
Oh.
Okay.
Oh.
Okay. Hey.
Huwezi nijajia Pastor Sam.
Hapa tuko chini ya ofisa.
Keti hapo basi.
Tuko chini ya ofisa, hatuwezi enda mbele. Unaweza tumwa tu.
Oh, mlikuwa na yeye. Hey, thank you so much. Sawa, let's come to the debate.
So shida ilikuwa nini? Kwa sababu ukisema alikuacha na wewe haukumwacha inamaanisha bado unampenda.
Okay, mhubiri, decisions mimi personally na making decisions once.
Huyo ni kwaya wa kanisa. Okay.
People, we are told to forgive 70 times 70 times. Lakini kuna zingine mimi ikishanifanyikia ni hivyo.
Which means you are a dictator.
Okay, huyu bibi yangu, not that I'm a dictator, huyu bibi yangu alikuwa anakuliwa na mtumishi.
Wa kuzimu ama
Dhiki ni wakuzimu.
sababu I wonder a pastor kama mimi na mke wa mtu wako ni mshirika wangu, ati mimi ninaanza
He was an Illuminati pastor.
Sasa hiyo ndo ilikuwa a point of worry kwangu.
na nimeacha bibi yangu tuko naye kanisani.
Nilikuwa nashangaa mbona nyinyi ndio mwahubiri wenye mnafaa mutusaidie kuombea wanadada. Wanadada wako na shida mingi sana.
Mimi nataka kukuambia kitu.
Hata kitu pia ningeongeza.
Mimi nataka kukuambia what we must say clearly ni kwamba hapana, unaona hii tishu, mimi naita hii tishu.
Nyinyi pia mko na tamaa. Okay.
Hii tishu haizi okoka. Chenye imeokoka ni roho. Are you getting me clear? Ndio maana venye unafeel, ndio maana unapata pasta ako na mtoto kwa nyumba yake. Hiyo mtoto hajatoka mbinguni. Inafika wakati anataka bibi yake. That's the truth.
Na sasa hii kutaka kwanza ilikuja tu kwa bibi yako.
Unanipata? Just quiet, just quiet. So there is something called my weakness and your weakness. Kuna pasta ambaye weakness yake ni usherati. Kuna pasta ambaye weakness yake ni kuiba. Kwa mfano kama huyu Senior Dave sio mwizi, hata ukiweka pesa hapo haizi iba. So that is not your weakness. So the weakness of us and of a human being, it is on that. And let me tell you one thing. Upande wa usherati is very wide because hapo ndio imebeba kuoa, unapata? Because usipopenda utaoa aje? Utaletewa. Kwa hivyo me I want just to tell you the weakness of that pastor ilikuwa usherati.
Usharati.
So as a pastors we should pray with him because it's like tulikuwa tunacheza ball together pastor, na tumeona defender amecheza vibaya, instead of helping defender we are laughing. So me I want to tell you, mtu binadamu anaokoka kwa roho, lakini hii mwili haiwezi. Ndio maana Yesu alisema hii mwili hatutaenda nao pastor. Ni ukweli, we will not go with this body, this is a sinful body. Na hata hapa nikitoka naweza sengenya huyu. Masengenyo ni kama usherati. Hakuna dhambi ndogo mbele ya Bwana, dhambi si ni dhambi zote ni sawa. So whichever unaweza cheka, Pastor Daniel amefanya usherati na mimi niko na wivu. We are just the same. Just the same. Yeah.
Yeah, na although pia pastor ningetaka pia tuombe, mostly tuombe huyu kwa sababu ni kama hana nyota ya ndoa.
Kwani ameoa mara ngapi?
Mara tatu.
Hiyo bado. Hiyo bado sana.
Yes. Oh, hiyo bado ni janga.
Hiyo bado.
But
Tuko na watu wenye wameoa Mara mbili.
Lakini mara tatu inaashiria hata mara mbili.
Ni mara mbili, ni mara mbili.
Mtu anafaa aoe mara moja. And you stick to your wife. Ukiona leo umeoa na utoke mke wako akuache, eh? Eh? Aende kwa bwana mwingine. Are you not functioning? Is there any problem?
Ah, no.
Unapimianga mama unga ama ni wewe unapikanga na unampakulia?
Kuna wale watu si wa kuridhika, pastor.
Mimi nataka kujibu pasta tena kidogo. Pasta amesahau. Sio mambo ya unga. Mimi niliona kabisa mama mwenye anapewa vitu kila kitu, anaacha gari kwa mlango, anaacha pesa kwa bank, anaenda. So kuna mtu aliniambia wamama walizaliwa na kitu ya kuenda, akiamua kuenda
Na si wote.
Ni kuenda.
sisi, yes, lakini sisi wanaume, mi naweza achana na msichana but I give her space, akirudi naweza mweka, lakini mama anaweza kuacha na kila kitu iko kwa nyumba. Yes, so what I want to say, me I want to say this, ni mipango ya Mungu.
Pastor,
Yes.
ni kichangia kidogo.
Changia pa kabisa.
Huyu mama ni mwanadamu, sawa, lakini mama hawezi kuwa mwenda wazimu akuje tu kwa ndoa, eh?
Yes.
Alafu all of sudden anasema anataka kutoka kwa ndoa, everything is there, eh? Lazima kuwe na cause. Huyu mama ni normal. Ama ulikuwa umeoa waenda wazimu?
Sasa ukiniangalia kosa shida ni yenye nilikuwa inaweza tokea wapi?
Wewe ndio unajijua.
Mi nataka tena kujibu. Bado nataka kutetea huyo ofisa. Si natetea wenye wanafukuza bibi, lakini I want to tell you this.
Okay. Wajua,
Wacha kwanza niongee.
it is good to speak. Wajua saa zingine tunaweza kuwa kwa that kulikuwa na mipango yenye tulikuwa tufanye, lakini hii pia ikiingilia.
Yes, it's good.
So we just have to, lazima tu tuiongelee so that maybe this was the good time.
I want to tell you one thing.
Yes.
My friend, in marriage, that is where the center of war is. You can have a wife, but the devil can take control in your life. In the control in your life. You can be good. Yeah, are you getting me? But the devil inaweza ingia, you are good, lakini bibi anaenda. Because sometimes mtu ameenda kwa, remember, kuna watu mtu anaweza inuka juu ya ndoa yako. Mimi nimewahi sikia mama mwingine akisema, hii harusi tunaenda lakini haikai. Mungu mmoja haikukaa. Na mwenye harusi na bibi harusi hakuwa. Na mimi pia nilikuwa napita tu kando ya penye walikuwa na lima. Hii haiendi. Unanipata? Do you know even mdomo? Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema ya kwamba if you want to know the center where the devil is fighting, ni marriage. Marriage. That is where there is a great war. And therefore, mimi nikiona mtu akiwa na shida ya ndoa, I can't accuse man. While I see, I can't accuse woman. But I only accuse the devil.
You know one thing we have to know.
Yes, pastor.
Yes, devil uses men.
Devil uses men.
Not women?
I disagree.
Men.
Men and men, both
When I say men, men are human beings.
men and women.
Okay.
That is biblical.
It's only that some people
Mnafahamu tu mtuelewe.
Unajua ni kwa nini nasema hivyo?
Hii ni sekta yenu.
Nasema hivyo kwa sababu ukiangalia, I think women, no, sitaki kusema wote, sio wote wabaya, some of them.
Si wabaya.
Ukiangalia katika kitabu ya Genesis, uangalie story ya Adam and Eve. Nani alikosea Mungu kwa hawa watu wawili?
If
Ni Eve ama ni Adam?
Ni Adamu. Adamu ndiye alikosa.
Adam alifanya nini?
Kwa nini, pastor? Tueleze.
Eh?
Adam alikosa aje sasa?
Adamu, kitu cha kwanza, Adamu alikosa hivi.
Mimi nasema ni Satan.
It is okay, but Adam hakuwa careful. Mimi ukinipa hii studio niilinde, eh? Chochote kitakachofanyika kwa hii studio, I am answerable. Wakati Mungu alikuwa anapatia Adam sheria zake, Eh?
Elvis, umesikia hapo?
Hapana, mimi na disagree kabisa.
Hmm?
Ama hujasikia?
It is okay.
Najua lazima usikize.
Eh, msikize tu.
There is a point I want to put.
Msikize tu, it is okay, msikize kwanza.
Yes.
Ndipo mput hizo point zenu. Adam aliambiwa na Mungu 1 2 3,
Ni wewe in charge.
na Hawa hakuwa pale. Ilikuwa responsibility ya Adam kama mume wa boma alinde boma yake na alinde familia yake. And that's why umeona nikiuliza huyu ndugu, shida ni nini? Sawa? Eh? Shida ni nini ya mama kutoka? Kwa sababu kile ninaelewa, mtu wa kwanza kulinda familia ni mwanaume. Mungu hakupatia mandate mwanamke kulinda familia. And that's why ukiangalia kwa cases za Mungu, anaambia mwanamke kwamba utajaribu kutawala mume na hautaweza. Mume always atakutawala. Kwa sababu from the beginning Mungu alipatia mandate mwanamume alinde familia. Na familia ilianza pale shambani Eden, haikuanza kanisani. So familia na kanisa, Mungu alianza na familia.
Swali lingine.
Sawa?
Na mi kabla hujauliza hata ni kuna kitu nataka ku correct there.
Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.